William Ruto, what goes around comes around. Unakumbuka venye ulifanyia Uhuru Kenyatta ukiwa his deputy president? Ulimwonyesha madharau, you campaigned against Raila Odinga wakiwa you, actually you campaigned against the handshake. You said wale ni watapeli, uliwaita waongo, uliwaita ni wanafiki, uliwaita ni watu hawaelewi ajenda ya Kenya, ukasema they are lords of poverty, impunity. You dismissed Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta, ukasema Uhuru Kenyatta ni mlevi, aelewi jinsi ya kupeleka Kenya mbele. Ukasema ni mtu akikunywa zake hapa anakaa hivyo, nchi inakaa hivyo, eti hao ndio wote tutaachia nchi ya Kenya. You called Raila Odinga names. Mbona unakasirika leo hii? Rigathi Gachagua ambaye alikuwa deputy president wako wewe. So ukiona Gachagua sahii anakukosoa, akikuita majina, akikwambia venye anafaa kukuambia ni vile venye ulikuwa unaambia Uhuru Kenyatta ukiwa deputy president. Internet does not forget. People can't forget. What goes around comes around. So kubali, you planted this seed kwa Uhuru Kenyatta, lazima ingekufanyikia. Wakati huo ukitusi ama ukiinsult ama ukiongelelea Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kukosoa bosi yako, by then afadhali si ushukuru Uhuru hata alikuwa na kuruhusu as a deputy president ukiwa in government na bado unamtusi, unamuinsult, unamkosoa, unamwambia all sorts of names ukiwa kwa mshahara, ukiwa ukipata benefits in government. Wewe umekuwa worse that you impeached, you paid MPs to impeach Gachagua. You never tolerated, you never accepted. Ukuwa patient, ukuvumilia Gachagua, ukamfukuza, ukampiga mateke. Gachagua akisema atakukanyaga, atakupatia amani, hautalala in the next 15 months. Mimi sina problem na hiyo, so usikasirike. At least Uhuru Kenyatta wewe alikupatia hiyo base nitukane, lakini ukiwa ndani ya serikali uendelee kupata hizo benefits, uendelee kula mshahara. Akakuvumilia tu hata wakati ulikuwa na mtusi. Sasa wewe unakasirika wakati Gachagua anakukosoa, wakati anakuambia hiki na kile. Mbona wewe kumtolerate? Mbona kumvumilia? Mbona kumaccept hivyo? Lakini ukajamu ukakasirika na yeye mpaka unaenda kwa watu mahali uko na watu, unasimama juu ya gari instead of addressing issues affecting those people mahali umeenda, unaanza kumuongelea Gachagua. Kumbe wewe huko umedunga Uhuru Kenyatta shindano ile kali. Gachagua anakudunga shindano mpaka ulali, mpaka badala ya kuaddress issues mahali umesimama, hao watu wanataka kusikia, unaanza kuongelea Gachagua. Yaani nimekushangaa wiki mzima president ana discuss an individual. You discuss a character you impeached. You discuss someone you dismissed from government. Ukasema tutammalizia aenda akiendanga. Gachagua is around, is around. Ako around. Gachagua is around. Na bado mambo bado. Ukajua venye huyu jamaa amepanga this 15. And again, Ruto, elewa one thing. Don't misquote. Gachagua is not vying for presidency. Gachagua atakupanga sababu is revenging. That's the truth. The goodness with Gachagua, he has a candidate who is going to deliver Kenya. He has a candidate who is going to save the country. He is a mobilizer. The way you are a mobilizer to Uhuru Kenyatta, Gachagua is a mobilizer to Matiang'i. Elewa hiyo. That's the truth in politics and you know that. So Gachagua lazima aonyeshe Wakenya who you are. Matiang'i knows you, but his timing, the right time is coming.
Kalonzo ako hapa, wanakuelewa. Martha Karua anakuelewa kuliko hao wote wote wote. But Gachagua ni moto wa kuotea mbali sababu is practical. He can face you head on. And you never saw this coming. It is here now. Pambana nayo. Hiyo ni hali yako, you planted the seed, imegerminate. So Gachagua hata kuruhusu. Na hiyo mti imemea mpaka iko na branches. That's why unaona akina Methu, akina Nyoro, kuna watu wengi akina Malala. Hiyo mti, hiyo seed uliplant imemea, imekuwa na branches. Haitakuruhusu waendelee.
President William Ruto is being reminded of how he talked of Uhuru Kenyatta, how he was a drunkard when he was his deputy president, and Uhuru Kenyatta never asked him any question, and also called Raila Odinga names. Now he's being told not to feel bad when his former deputy president Rigathi Gachagua called him names. President William Ruto is being questioned why he never tolerated Rigathi Gachagua and impeached him. So our president is being told atulie apangwe. And there are some people who came here in the comment section, like James said, "You did it perfectly. You did it perfectly." And then Barney said, "You did it good. May God protect you." And also Githinji said, "People should learn from this. Always propose to do good in the good to tell him."